Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana ndani ya News Updates. Jina langu ni Latifa Leonard Kita na leo tunaangazia hapa nchini Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wanajeshi JWTZ kuwa makini pale tunapoelekea kwenye uchaguzi. Alinukuliwa akisema hivi: ombi langu kwenu JWTZ ni kwamba mwaka huu na mwakani tunaelekea kwenye chaguzi za nchi yetu, na hapa ndipo usalama mkubwa ndani ya nchi unapotakiwa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Niwaombe sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye kamandi zenu tofauti kujipanga kwa ajili hii. Mwaka huu tunaanza na chaguzi za serikali za mitaa kwa sababu tuko wengi. Ni chaguzi zinazoshirikisha vyama vingi vyenye nia tofauti. Hatuoni kwamba kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Kwa hiyo ni vyema tukakaa tayari kukabiliana na chochote kile kitakachojitokeza. Hatusemi tukafanye chaguzi za kutumia nguvu, hapana. Taratibu, sheria na miongozo ya uchaguzi itafuatwa, lakini jeshi na vikosi vyote vya ulinzi na usalama vikae tayari kukabiliana na hali yoyote itakayojitokeza mwakani. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu na ule ndio wenye vishindo vikubwa. Basi ikabidi nitoe tu taarifa na kuweka alert kwamba hayo mambo yanakwenda kutokea na jeshi hatuna budi kujiweka tayari. Naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamduni Maliseli kuzungumzia swala hili pale ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo hapa katikati.
Ndio.
Pengine kwa nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza na usalama JWTZ?
Ni muhimu sana. Rais yeyote katika taifa lolote ana dhamana ya kuhakikisha shibe, uhuru na usalama wa watu wake.
Ndio.
Yeye ni custodian, ni mlinzi wa usalama wa watu, mlinzi wa shibe ya watu, yani lazima kuwa na usalama wa chakula.
Ndio.
Ndio maana utaona mataifa mengine hali ikiharibika, marais wanafukuzwa madarakani kwa sababu tu ya chakula na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo jambo alilozungumza rais leo kuhusiana na usalama, anajaribu kuwakumbusha Chadema kwa njia za kidiplomasia kwamba maandamano kwa asili yake yanapangwa kwa amani kabisa kabisa, na hilo huwezi kutuhumu wapanga maandamano, hapana, wanakuwa na nia nzuri tu, lakini nafasi ya kuingiliwa na watu wengine wenye nia tofauti na wale walioandaa ni kubwa zaidi, na wahuni katika miji yote huwa ni wengi.
Ndio. Hapo hapo. Lakini Hamduni Maliseli,
Kwa hiyo nafikiri alikuwa anazungumzia habari ya usalama kuharibika, uwezekano wa usalama kuharibika wakati waandamanaji walio wengi nia yao ni kutengeneza murwa wa jambo fulani, wanalipinga.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana alikuwa anazungumza usalama. Hilo la kwanza. Pili, alikuwa anazungumza na viongozi wa majeshi, makamanda wa majeshi alikuwa anazungumza nao, ndio wenye jukumu la kulinda usalama.
Ndio. Ndio.
Kwa msingi huo alikuwa aonekani kuwa mbali na pengine na shughuli zao na mitizamo yao baadaye juu ya usalama unavyotakiwa kuwa. Kwa mimi nafikiri alikuwa anawaonyesha jambo jingine kwamba vyombo vya usalama vinatakiwa viwe macho kwa ajili ya usalama wa wananchi na kwa ajili ya majukumu muhimu waliopewa ambayo kwa kiasi kikubwa huwa ni usalama, wala si kulima na kujenga madaraja.
Ndio.
Madaraja kulima na vitu vingine na uokoaji, hizo ni shughuli za ziada tu, lakini shughuli za kijeshi haswa ni usalama. Kwa hiyo nafikiri alikuwa anajaribu kuwaonyesha Chadema yeyote yule kwamba lazima wazingatie usalama.
Na kurudisha nyuma kidogo, umesema pengine Rais Samia anaweza kawa anafikisha ujumbe kwa Chadema kidiplomasia.
Naam, na nimesema hivyo kwamba alikuwa anaufikisha ujumbe kwa Chadema na mwingine yeyote, lakini kwa njia ambayo ni diplomatic.
Ndio, lakini
Na ndio maana utaona kumekuwa na maandalizi ya sherehe hii ambayo sijaiona mimi kwa muda mwingi, kwamba makamanda wanafanya kutoa ripoti au kufanya nini, jambo si la kawaida mno, au labda lipo lakini lilikuwa litangazwi, lakini nafikiri limeandaliwa rasmi mahususi kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa wote wenye kuonekana kuhatarisha usalama wa taifa kwa namna nyingine yote.
Lakini Hamduni, Lakini Chadema walitangaza maandamano yao, walisema ni kwa amani. Na baada ya kusema ni kwa amani, na walisema hawana nia mbaya kabisa, na ni kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na miswada ya sheria za uchaguzi, na jambo la pili ni kuhusiana na ugumu wa maisha.
Hapo ndio kwenye mgogoro, kwa sababu mambo yote haya kwa kiasi kikubwa, kwa mujibu wa serikali, yameshughulikiwa na yamekuwa yakionekana mara nyingi.
Ndio. Ndio.
Serikali ikishughulika na mambo haya, imeshughulika na tume ya uchaguzi, imetengeneza mswada, imeupeleka bungeni, Imetaka maoni kwa wadau sasa, viongozi wa dini, watu wa kawaida, wanadiplomasia, wanasiasa, na vyama vya siasa vimetoa maoni yao. Sasa jambo kama hilo linapotengenezwa katika utaratibu huo ambao ni mzuri, halafu wakaonekana watu fulani bado wanataka tena, wanazungumza kwamba serikali haitaki kufanya moja mbili tatu, ile hali serikali inafanya, hili ni jambo la hatari.
Ndio.
Kwa hiyo wataandamana kwa maana kwamba si tu kwamba hawaridhiki, bali wanataka serikali ifanye hatua kwa hatua, subiri kwa subiri, hadi kwenye shimo la mburukenge, jinsi wanavyohitaji wao, jambo ambalo ni gumu kwa sababu hakuna 50 kwa 50 katika hilo jambo. Lakini pili, suala la ugumu wa maisha.
Ndio.
Ugumu wa maisha, takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania sasa ndio yenye nafuu zaidi katika nchi za Afrika Mashariki na ya Kati katika maisha kuliko taifa jingine lolote. Lakini ukweli wa mambo, kilichofanya mambo kuwa magumu zaidi ni vita, jambo ambalo saa nyingine pamoja na serikali kuhusika na mambo mengine na kulazimika kuwajibika juu ya mambo mengine, serikali haiwajibiki na hivyo vitu, na dunia nzima imeingia kwenye mtafaruku kutokana na vita ya Ukraine kwa upande mmoja, kutokana na corona kwa upande wa pili, lakini kutokana na vita ambayo imezuka sasa kati ya Wafilistini na Waisraeli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo serikali inaona kama hawa watu sasa wanataka kuzusha mtafaruku kwa watu wasioelewa, kwa sababu si wote wanajua kwamba madhara tulionayo sasa hivi, upandaji wa bei za mafuta na vitu vingine unatokana na matatizo kama hayo. Inachukuliwa kwamba labda ni matokeo tu ya serikali kuwa dhaifu au kufanya makusudi au kuzembea na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo, pamoja na kwamba wanajua kwamba hilo jambo si kweli, sasa wanajaribu kutumia nguvu za kisiasa kwa maandamano kujaribu kushinikiza serikali ifanye zaidi ambavyo haiwezi kufanya kwa sababu haina uwezo huo, na lazima liwe tatizo kubwa sana, kwa sababu wasiojua wataingia barabarani kwa kufikiri kwamba wamepata mkombozi, kwa kuwa labda serikali imekuwa dhaifu na haitaki kufanya mambo fulani, ile hali mambo yale si kwamba hawataki kuyafanya, bali hayafanyiki kwa sababu mazingira hayaruhusu, na yale yafanyika ya mambo ni nje ya uwezo wa serikali, si ya kwetu tu, hata serikali zote duniani.
Ndio.
Tunasikia serikali ya Marekani, serikali ya Ufaransa na Uingereza, Ujerumani, watu wanagawiana vipande vya kuni, hali ni mbaya na kadhalika. Kwa hiyo mambo kama haya ndio yanasababisha pengine serikali ione kuna haja na nia si nzuri kama inavyodaiwa. Hii inasema ni profession, maandamano ya amani, lakini nani ana hakika maandamano ya amani kwamba hayawezi kugeuka na kama maandamano ya ghasia na fujo? Kwa hiyo jambo kama hili, mbali ya kwamba maandamano ni halali, lakini kunaanza kukosekana murua katika maandamano haya, na ndio maana Rais Samia nafikiri pamoja na makamanda wanajaribu kuonyesha kwamba nao wapo na wapo kwa ajili ya ulinzi wa amani ya wananchi na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Sawa, Hamdun, nataka turejee hapa. Chadema wameonyesha msimamo wao. Nafikiri hii ni kuelekea uchaguzi mkuu, lakini pia CCM na yeye hayuko nyuma katika kuhakikisha kwamba anatetea nafasi yake. Tulimsikia Makonda wakati Chadema wametangaza maandamano, alisema anahitaji mdahalo. Unaona vile ambavyo siasa imechangamka nchini. Pengine tunatazamieje uchaguzi unaokuja?
Na uchaguzi unaokuja utakuwa umechangamka sana,
Ndio.
japokuwa haswa mijini kunaweza kuwa na matokeo ambayo tofauti kidogo au yamechangamka kama yanavyochangamka miaka yote, lakini vijijini hali bado itakuwa vile vile, kwa sababu vijijini watu wameyaona manufaa kwa fikra, na ukipita huko unasikia wanaona kwamba kupanda kwa bei ya vyakula kunawanufaisha zaidi, mazao mengi yamepanda bei ambayo wanayalima na wanayategemea, wanaanza kuhisi kwamba serikali inawajali na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haya ukiatilia maanani, hata ukapiga hesabu za kisasa, unaweza kugundua kwamba serikali au walioko madarakani ambao ni CCM wana uwezo wa kushinda uchaguzi huu vizuri mno pengine. Na nikueleze kitu, sisi tunafanya tafiti taratibu, hazikusajiliwa, lakini vijijini bwana, watu wanazungumza vizuri mno juu ya serikali.
Ndio. Ndio.
Hata ukiwaambia mbona hili haliendi vizuri, hilo linakwenda vizuri bwana, litakwenda vizuri hata baadaye. Yaani watu wamechangamka mno na wanajua ukweli wa mambo. Lakini si hilo tu, hata baadhi ya watu wa mjini wanayaona mambo katika utaratibu tofauti pengine na baadhi ya vyama vya siasa vinavyoona. Lakini mwisho, tatizo ambalo naliona kubwa sana ni kwamba upinzani vile vile hauna imani wao kwa wao, hawaamini Chadema vile vile kama Chadema ambavyo haiwaamini.
Ndio.
Nimeona CUF wakitoa msimamo vile vile kueleza kwamba hawawezi kuandamana, na hawawezi kuandamana kwa sababu Haya mambo yamezungumzwa, mipango imepangwa, makubaliano yapo kati ya vyama na serikali. Sasa ili swala kuandamana juu ya jambo hilo hilo moja, hawaoni sababu yote. Nafikiri msimamo huo utakuwa nao vile vile watu wa ACT Wazalendo. Nafikiri msimamo huo watakuwa nao watu wa NCCR Mageuzi, na ni kweli na ndivyo walivyosema. Sasa unafikiri maandamano haya nguvu yanaipata kutokea wapi? Tumeona machinga nao wakisema kwamba hawawezi kuandamana kwa sababu maana hali ni nzuri. Tumeona vile vile watu wa pikipiki bodaboda katika mkoa wa Dar es Salaam wakisema vile vile, na tunaona huku mikoani wanatoa misimamo yao na kadhalika. Hawa ndio vijana walio wengi mabarabarani. Kwa hiyo kinachotokea sasa ni chama chenyewe kujishika, na ni haki ya kidemokrasia kuandamana, japokuwa kuna utaratibu wake.
Ndio.
Kujishika kuona ni kiasi gani naweza ikafanya maandamano haya kwa upande mmoja yakafanikiwa, lakini pia kuyafanya yakawa ya amani. Huo ndo mtihani mkubwa zaidi ambao nauona, kwa sababu kuna waporaji humu mitaani ambao wanavizia fursa. Likitokea la kutokea, wao wanatumia nafasi hiyo kufanya yale ambayo wala waandamanaji au waandaaji wa maandamano au kuyapanga. Kwa hiyo hao sasa ndio wanakuja kuwaponza waandaa maandamano, maana mtaonekana kwamba mmeandamana, mmefanya maandamano ya ghasia, ili hali mlitangaza kama itakuwa ni procession, ni maandamano ya amani. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana ambalo mimi nachelea kwamba huenda likatimua sintofahamu na ukawa ni mwanzo wa kuharibu muru ambao tayari umeanza kupatikana katika siasa kati ya serikali au kati ya walioko madarakani na vyama vingine vya siasa nje ya madaraka.
Asante sana Hamdun Maliseli, asante sana.
Asante, asante, nashukuru.
Nitakupigia tena kwa wakati mwingine. Naam, huyo ni Hamdun Maliseli, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Alikuwa akidadavua vizuri kabisa kuhusiana na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu, akitaka wanajeshi wajipange sawa sawa. Mimi ni Latifa Leonard Kita, endelea kuwa nasi. Hii ni News Updates.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.